Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumeendelea kupata mafanikio kwa kuwakamata wahalifu sugu 7 wanaojihusisha na matukio ya mauaji ya kupanga na yanayotokana na imani potofu za kishirikina. Mafanikio hayo yametokana na utendaji kazi wenye weledi wa hali ya juu wa askari wa idara ya upelelezi, kitengo cha uchunguzi wa sayansi ya jinai na askari wa kazi za kawaida. Pia mafanikio hayo yametokana na ushirikishwaji mkubwa wa jamii katika kuwabaini na kuwatolea taarifa watu wanaojihusisha na matukio ya kihalifu katika maeneo mbalimbali wanayoishi, ambapo kabla na baada ya matukio hayo kujitokeza, elimu kwa wananchi katika maeneo mbalimbali ilikuwa imetolewa na kuwafikia wananchi walio wengi. Matukio hayo ambayo mafanikio yake tutayaeleza ni matukio kama ifuatavyo. Tukio la kwanza ni tukio la mauaji ya mama aitwaye Esther Lukonu. Huyu Esther Lukonu ni mkazi wa kijiji cha Bugamangala ambapo ni kata ya Nyanguge katika wilaya ya Magu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 5 majira ya saa 5 za asubuhi huko katika kijiji cha Bugumangala kata ya Nyanguge wilaya ya Magu, jeshi la polisi tulipokea taarifa ya tukio la mauaji ya mama mmoja ambaye anaitwa Lukonu, Esther Lukonu, jina maarufu Kifebe, ambaye ana umri wa miaka 51, kazi yake ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Bugumangala, kwamba alikuwa ameuawa kwa kukabwa shingoni na kisha kukatwa sehemu zake za siri na mwili wake kutelekezwa katika shamba la miogo. Katika tukio hilo ilionekana kuwa marehemu aliingiliwa kimwili kabla ya mauaji hayo ya kikatili, kwani katika eneo la tukio ulipatikana mpira wa kiume ambao ulikuwa umetumika, yani kondom. Tukio hilo lilifanywa na watu ambao hawakuwa wamefahamika kwa wakati ule. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, baada ya kupata taarifa hizo, tuliamua kufanya ufuatiliaji na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo la mauaji na tukio hilo la kikatili kabisa. Sasa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kuwajulisha wananchi kwamba watuhumiwa wote waliohusika katika tukio hilo walikamatwa na askari wetu waliobobea katika upelelezi wa matukio ya mauaji. Watuhumiwa hao wamehojiwa na kukiri kuhusika na matukio hayo ya kikatili baada ya kumbaka Esther Lukoni kisha kumuua na kukata sehemu yake ya siri. Katika kundi la watuhumiwa hao ambao jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata, yupo mganga mmoja wa kienyeji ambaye alipokea sehemu ya siri ya marehemu kisha kuikausha kwa moto na akaisaga kwa ajili ya matumizi ya uganga kwa imani potofu za kishirikina. Vielelezo mbalimbali katika kesi hiyo vimechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu. Watuhumiwa waliokamatwa katika tukio hilo ni majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Masunga Mabula, miaka 32, mkulima na mkazi wa Nyanguge. Wa pili ni Ezekiel Charles, jina maarufu Mtoka Shegela, miaka 45. Huyu ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Kisamba, wilaya Magu. Na watatu ni Salome Rafael mwenye umri wa miaka 32, mkulima na mkazi wa Kisamba, kata ya Lugugu. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani mara uchunguzi wetu utakapokuwa umekamilika. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kuwapongeza wananchi waliotoa ushirikiano wa dhati kwa jeshi la polisi katika kufanikisha ukamataji wa watuhumiwa wa tukio hilo la mauaji, na tunatoa wito kwa wananchi wote kuacha kujihusisha na imani potofu za kishirikina ambazo zinachangia matukio ya kihalifu na hasa mauaji. Badala yake, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza Tunawahimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo kuliko kuendelea kudanganywa na waganga wa kienyeji matapeli ambao lengo lao ni kujipatia fedha kwa kuendelea kuwaaminisha kuwa mafanikio yatatokana na ushirikina au kutokana na miujiza, jambo ambalo sio la kweli. Katika tukio hilo, kama nilivyosema, vielelezo mbalimbali vimeweza kupatikana na vimehifadhiwa kitaalamu na taratibu za uchunguzi wa kitaalamu tukishirikiana na vyombo mbalimbali ziko mbioni. Katika tukio hilo pia, hiyo sehemu ambayo ni sehemu ya kiungo cha yule mama ambaye ni marehemu, na yenyewe iliweza kupatikana kama nilivyoeleza, ikiwa imesagwa baada ya kuchomwa moto na ikiwa imewekwa kwa ajili ya kutumika katika kama tiba katika mambo mbalimbali ya tiba hizi za jadi kwa msingi na mwelekeo wa imani za potofu za kishirikina. Kwa hiyo na yeye yenyewe ni sehemu ya vielelezo ambavyo tumeweza kuvipata. Tukio lingine ni tukio la mauaji ya mtu aitwaye Katarina Ruzali ambaye ni mkazi wa kijiji cha Matale. Ni kwamba siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu muda wa saa 6:30 za usiku huko katika kijiji cha Matale kiko kata ya Bujashi wilaya ya Magu kuliripotiwa tukio la mauaji ya Katarina Ruzali miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji cha Matale, aliyeuawa kwa kukatwa sehemu ya shingoni na kitu chenye ncha kali na watu ambao hawakuweza kufahamika mara moja, ambao pia walimjeruhi mume wake aitwaye Joseph Kanyasa mwenye umri wa miaka 50, mkulima na mkazi wa kijiji cha Matale, kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali sehemu za tumboni alipokuwa akijaribu kupambana nao, ambaye pia alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Sekou Toure katika jiji la Mwanza. Chanzo cha tukio hilo ni imani potofu za kishirikina, ambapo Katarina Ruzali alikuwa akituhumiwa kijijini hapo kwa muda mrefu kujihusisha na vitendo vya imani za kishirikina. Baada ya tukio hilo, askari wetu walifanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kuhusika na mauaji hayo, ambao ni wa kwanza anaitwa Eunice Lunzali, jina maarufu Tuji, ambaye umri wake ni miaka 50, mkulima na mkazi wa Matale. Wa pili ni Bernard William, jina maarufu Machimu, huyu ana umri wa miaka 86, mkulima na mkazi wa Matale. Watatu ni Maguta Chandaruba, miaka 48, mkulima na mkazi wa Matale, na Mashaka Maduka, jina maarufu Kashonele, miaka 43, mkulima na mkazi wa Matale. Chanzo cha tukio hilo ni imani za kishirikina. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi wetu kuwa umekamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kupitia tukio hili tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Pia tunatoa onyo kali kwa wahalifu wote kuacha mara moja kufanya uhalifu, kwani tumejipanga kikamilifu kukabiliana nao na hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria. Sasa kufuatia matukio yote haya mawili ambayo askari wetu wameweza kuyafanyia kazi na kuwakamata watuhumiwa wote ambao wamehojiwa na kukiri kujihusisha katika mauaji hayo ya kikatili yenye mwelekeo za imani potofu za kishirikina, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumeamua kuanza operation kali ya kuwasaka waganga wa kienyeji ambao wanafanya shughuli zao za uganga wa kienyeji pasipo kupata vibali. Sambamba na hilo, tunakamata waganga wa kienyeji ambao wanafanya ramli chonganishi ambazo zinapelekea matukio haya ya kikatili na mauaji ambayo yanawakuta sana sana wakina mama. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi tunaendelea kwa nguvu kubwa kutoa elimu kwa wananchi wote ili kujiepusha na vitendo hivyo vya kikatili na mauaji, lakini kwa kuendelea kuwaelimisha waache Kuendelea kuamini imani potofu za kishirikina na badala yake wafanye kazi kwa bidii na kuacha kutegemea miujiza na kuacha kutegemea mambo ya kishirikina katika kufikia mafanikio katika nyanja mbalimbali katika maisha yao. Kwa hiyo tunaendelea kuwaonya kupitia utaratibu wetu wa kutoa elimu ya ushirikishwaji wa jamii, kupitia wakaguzi wa kata na kupitia mikutano inayozidi kuendeshwa na maafisa wa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, ikiwepo mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza pamoja na wasaidizi wangu na wakuu wa polisi wa wilaya, ambao ajenda kubwa sasa hivi katika uelimishaji wetu ni kuzuia na kukemea na kuwaelimisha wananchi kuacha kabisa kuendelea kuamini imani potofu za kishirikina.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.